Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ikhwani, leo nataka nikufikishieni ndoto yangu, maisha yangu. Leo nazungumzia saumu fil manami, kuota ndoto ya kufunga saumu katika usingizi. Na ndoto hii tunaanza kusema, anasema Abu Said radhiallahu anhu kuwa wametofautiana wanazuoni wafasiri wa ndoto katika fasiri zao zinazofasiri ndoto ya kuota saumu. Wamesema baadhi yao kuwa mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo katika mwezi wa kufunga swaumu, basi njozi inamjulisha kuwa maana yake ni kupanda kwa bei za vyakula na chini ya kupatikana kwa upatikanaji wa chakula, yani chakula kinapatikana katika kiwango cha chini. Hii ndiyo maana yake. Lakini pia wengine wanazuoni wakasema ya kwamba kuwa mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo katika mwezi wa kufunga au akaota kafunga swaumu, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba ukamilifu wa dini yake muotaji huyo, na pia na kuondokewa kwa matatizo na kupona kwa maradhi na kulipa madeni yake. Lakini pia wafasiri wengine wa mambo haya ya ndoto wakasema kuwa mtu anapolala kisha akaota kuwa kafunga saumu, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba funga ni nadhiri na nadhiri ni funga. Kwa maana kwamba aliyeota nadhiri ni sawasawa kaota swaumu. Na aliyeota swaumu maana yake ni sawasawa na nadhiri. Kwa hiyo aliyeota swaumu kafunga, maana yake unakumbushwa nadhiri yako itekeleze katika hali za namna hiyo. Sasa nianze na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota saumu usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kafunga swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka akafuturu jioni yake, basi ndoto hiyo inamjulisha yafuatayo. Tunasema anasema kama upo katika mashaka ya jambo fulani, basi utaletewa ubainifu wake. Hiyo ndiyo maana yake. Ni kama jinsi ambavyo Allah tabaraka wa taala alivyosema katika Suratul Baqara aya ya 185 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinati min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra falyasumhu waman kana maridan aw ala safari fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum alyusra wala yuridu bikum alusra walitukmilu aliddata walitukabbiru Allaha ala ma ahdakum wa la'allakum tashkurun. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota saumu usingizini, tunasema saumu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa katelekeza baadhi ya haki za funga na akataka kutimiliza hizo alizozitelekeza, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba hiyo ni riziki itakayokujia haraka sana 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 kwa namna ambayo huitaraji, ndiyo maana yake. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota saumu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula ndani ya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusahau, akawa amekula kwa kusahau, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utapata safari iliyoridhiwa na Allah tabaraka wa taala na utapata riziki nyingi sana katika hali za namna hiyo. Ni kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala alivyosema katika Suratul Baqara aya ya 185, anasema waman kana maridan au ala safar. Aya nukta ya 44 nukta ya 4 ya ndoto ya kuota saumu usingizini, tunasema saumu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kafunga miezi miwili mfululizo, umefunga miezi miwili mfululizo, basi ndoto hiyo inakujulisha ifuatayo kwamba unatubia makosa yako uliyoyafanya na utaugua maradhi mazito. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota saumu usingizini, tunasema asaumu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa analipa swaumu za mwezi wa Ramadhani, yani saumu funga zilizokupita.
Funga zilizokupita zikawa ukawa unazilipa, ukaota katika hali ya namna hiyo, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaugua maradhi. Hiyo ndiyo maana ya nukta hii ya tano. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota saumu usingizini, tunasema saumu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anafunga saumu ya sunna, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba hautougua maradhi ndani ya mwaka mzima. Hiyo ndiyo fasiri yake. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota saumu usingizini, tunasema saumu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kafunga saumu ya mwaka mzima, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utajitenga mbali na maasi. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota saumu usingizini, tunasema saumu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kafunga saumu iliyokuwa ya kumwabudia asiyekuwa ya kumwabudia Allah, amefunga saumu isiyokuwa ya kumwabudia Allah, maanake ikawa ni funga ambayo ni ya kumwabudia kiumbe mwingine tu, basi na ikawa ni saumu ya kujionyesha kwa watu, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba unachokitafuta au unachokitaka hautokipata. Nukta ya tisa ya ndoto ya kuota saumu usingizini, tunasema saumu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anataka kufunga mwaka mzima, lakini kila anavyofunga anajikuta anakula mchana, kila anavyofunga anajikuta anakula mchana, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba unafanya utesi sana na utaumwa maradhi mazito sana katika hali ya namna hiyo. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota saumu usingizini, tunasema saumu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kafunga saumu, lakini akashindwa kujua kuwa funga aliyoifunga ni funga ya faradhi au ni funga ya sunna, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo ya kwamba unatakiwa utekeleze nadhiri yako uliyoinadhiria. Ama nukta ni sawasawa katika nukta hii ya 10 ni sawasawa na ambavyo alivyosema Allah tabaraka wa taala katika suratu Maryam aya ya 26, anasema inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima liyawma insiya. Nukta ya 11 ya ndoto ya kuota saumu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo siku ya Idi, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utaondokewa na shida na wepesi utarejea katika maisha yako na uzito wa maisha utaondoka. Ama nukta ya 12, na ndio leo nafungia hapa, na ya ndoto ya kuota saumu usingizini, tunasema saumu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa makusudi kabisa, ukaota kwamba umeacha hivyo, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utapindisha sheria za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana yake. Ikhwan, ndugu zangu, nikutakieni kila la kheri katika siku hii ya leo. Wewe ambao ulijaliwa kunitazama, lakini kuombe hapo chini ya video yangu kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Basi inshallah mimi nikuage kwa kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.